Mtazamaji wa Omokenya TV, karibu katika uchambuzi wa siasa. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari zinaeleza wazi kwamba rais wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni na mtoto wake ambaye ni Jenerali Muhoozi wameamua kusalimu amri mara moja. Katika kanda hii nitakueleza ni kivipi viongozi hao wawili wakuu serikalini wameamua kusalimu amri pamoja. Museveni ambaye ni rais wa taifa la Uganda na mkuu wa majeshi ambaye ni mtoto wake Muhoozi walikuwa na msimamo mkali wa kumkamata aliyewania kiti cha urais kutoka mrengo wa upinzani kupitia chama cha NUP Bobi Wine, lakini wameshindwa kumkamata. Wakatishia na kutoa masaa ultimatum ili aweze kujiwasilisha ama wamkamata akiwa hai ama amekufa. Lakini sasa viongozi hao wawili wamesalimu amri wote wawili, Muhoozi na Rais Museveni, kwa kujiuzulu kutoka msimamo ambao waliokuwa nao hapo awali kwamba watamkamata Bobi Wine na kumchukulia hatua. Sasa wamejiuzulu kutoka msimamo huo wao wa kwanza na wote wameamua kumsamehea Bobi Wine, huku wakisema ya kwamba Bobi Wine yuko huru na arudi katika taifa la Uganda. Nani ameyasema hayo? Naomba tukaweze kusoma vile the police spokesperson, yani msemaji wa polisi ambaye anaitwa Kituuma Rusoke ameandika hivi, ameandika katika lugha ya Kiungenge lakini nitakuwa na tafsiri tu. Ameandika hivi: Uganda ama Uganda police spokesperson Kituuma Rusoke says that Bobi Wine is now free. Yaani msemaji wa polisi katika taifa la Uganda ambaye anaitwa Rusoke amesema Bobi Wine yuko huru. He should come back home. Anastahili kurudi nyumbani. President Museveni and Generali Muhoozi have forgiven him. Yaani rais wa taifa la Uganda Museveni na Generali Muhoozi wamemsamehea. And deploying army at his home, uwepo wa majeshi katika ama nyumbani mwa Bobi Wine. We are doing it in a good way to make sure that he is safe because he is a presidential candidate. Yaani tunafanya hivyo kuimarisha usalama kwake kwa sababu yeye alikuwa mwaniaji wa kiti cha urais. Sasa nataka tuchukue pointi ambayo inasema ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni and Muhoozi wameweza kumsamehea Bobi Wine, yaani wamejiuzulu kutoka msimamo wao ambao walikuwa nao hapo awali. Sasa wamesalimu amri na kujiuzulu kutoka msimamo huo, wamemsamehea Bobi Wine, wanasema yuko huru arudi katika taifa la Uganda, na majeshi kuwa nyumbani mwake ni kuimarisha usalama kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa. I want now to put this into perspective so that we can understand the context that is surrounding Bobi Wine. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Mnapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kusamehewa kwa Bobi Wine arudi Uganda kuna maanisha nini? Point number 1. USA factor. Taifa la Marekani lilikuwa limetishia kuangalia upya uhusiano wao na taifa la Uganda na wataweka vikwazo Sasa viongozi hao wawili, Museveni na mtoto wake ambaye ni mkuu wa majeshi Muhoozi, wameona wanaenda kuathirika. Sasa wameamua kuachana na kumtafuta Bobi Wine ama kumtesa ama kumwadhiri kivyovyote vile. Sasa wameamua kumsamehea na waachane na hayo, kwa sababu huenda Uganda itawekewa vikwazo, hata vikwazo za kutosafiri katika taifa la Uganda, vile tuliweza kushuhudia yakifanyika katika taifa la Tanzania. Ndio maana wameamua, kwa sababu msemaji wa polisi Kituuma ndiye amewasilisha ujumbe kwamba Rais Museveni na Muhoozi wameamua kumsamehea Bobi Wine na arudi nyumbani. Ni kwa sababu ya uhusiano wa kiusalama na uhusiano wa misaada unaenda kukatishwa kutoka taifa lile la Marekani. Point number 2. Kusamehewa kwa Bobi Wine kuna maanisha nini? Ni mtego. Serikali ya Muhoozi ama ya Museveni na Muhoozi sasa, kwa sababu wanashirikiana pamoja, wamekuwa wakimtafuta Bobi Wine na yuko katika taifa la Uganda, wameshindwa kumkamata. Sasa ni mtego kwamba wamemsamehea ili wakati punde tu atakapojitokeza atiwe mbaroni, kwa sababu imeshindikana. Na Bobi Wine anaendelea kuweka kanda katika mitandao yake ya kijamii akisema niko eneo hili na hili, na anapotea. Sasa vyombo vya dola vimeweza kuweka mikakati ya kumtia mbaroni, lakini wameshindwa kufaulu. Sasa wameamua njia moja ya kufaulu ni kumwambia tumemsamehea ili tumkamate. Bobi Wine akijidanganya ajitokeze atakiona, kwa sababu hata Kizza Besigye alidanganywa hivyo na alikujiwa mpaka Nairobi, Kenya, akatiwa mbaroni. Sasa Bobi Wine ni nani? Kwa sababu yeye amewatesa kisiasa asije akakamatwa. Na kufikia sasa Kizza Besigye amekaa gerezani zaidi ya mwaka mmoja kwa sababu alitiwa mbaroni akiwa taifa la Kenya mwaka 2024 mwishoni hapo. Mwaka 2025 alikuwa kwa jela, na hata sasa hivi ingawa hali yake ya kiafya na inaendelea kudhoofika, lakini hawawezi kumuonea huruma, wanaendelea kumtesa. Bobi Wine akijitokeza hivi, kang, amekamatwa na kupelekwa ndani. Kwa hivyo ni mtego kwa sababu imeshindikana kumkamata Bobi Wine. What do you think? Je, Bobi Wine vile ameambiwa yuko huru, ajitokeze ama asijitokeze? Niandike katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ambayo yanaendelea katika taifa lile la Uganda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups and on Facebook, and that's the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.